Gereza la umoja au kifungo cha umoja katika eneo. Neno eneo ni la muhimu na ni la msingi sana, kwa sababu ndilo neno ambalo lina pointi eneo husika moja kwa moja. Sawa? Kwa hiyo kifungo kinaweza kikapointi Mbarali tu. Watu wa Mbarali mkawa tofauti kabisa na watu wa Njombe. Kuwaza kwenu, kufikiri kwenu, kuongea kwenu, kuamini kwenu kukawa tofauti na watu wa eneo lingine, kwa sababu kifungo hicho kinawahusu watu wa eneo fulani peke yao. Ndio maana jana nikakwambia, kwa hiyo mtu akitoka kwenye lile eneo akienda kwenye eneo lingine, watu wanamjua kabisa kwamba huyu ni mtu wa eneo fulani. Kwa nini? Watu wa eneo fulani ndivyo wanavyoongea, ndivyo wanavyofikiri, ndivyo wanavyoamini. Haleluya. Kwa hiyo mtu kumjua yuko katika nira ya eneo fulani ni rahisi. Ndio maana Yesu alipokuwa anasulubiwa, Petro alipomkataa Yesu, walimjua hata kwa kuongea kwake, maana walikuwa wanafanana. Walimjua hata kwa kutembea kwake, maana walikuwa wanafanana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa kwenye kifungo cha Yesu wote, au walikuwa kwenye nira ya Yesu wote. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa kwenye nira ya Yesu, walifanana mpaka kuongea, walifanana mpaka kuvaa, walifanana mpaka kutembea. Kwa hiyo alipotembea wakajua kutembea kwake na anavyotembea Yesu, zile step zinaendana. Alipokuwa anaongea, kuongea kwake na anavyoongea Yesu vinaendana. Kila alichokuwa anajitahidi kufanya Petro, hawakuwa wanamuona Petro, walikuwa wanamuona Yesu kwa Petro. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwenye ile Mathayo ngapi? 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29 inasema jitieni nira yangu. Yesu anayo nira. Ingieni kwenye kifungo, ingieni kwenye agano. Kwa nini? Agano lake ni laini na ni jepesi. Haleluya. Kwa hiyo kila eneo kuna agano lake na namna ya watu wale walivyotengenezewa kuishi. Sasa dhumuni la somo hili ni kukusaidia kama uko katika kifungo cha eneo, neema ya Mungu ikutoe au upate ufahamu na utoke hapo. Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa kwenye kifungo cha eneo lakini ukawa hujijui. Sasa kazi ya mafundisho, kazi yake ni kukupa ufahamu, upate kufahamu yale uliokuwa huyafahamu. Ndio maana Biblia imeandikwa hivi, nanyi fahamuni ya kuwa mlikombolewa kwa damu ya Yesu, pate kutoka katika mwenendo usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu. Nanyi fahamuni ya kuwa mtu asiyefahamu hawezi akatafuta ukombozi, hawezi akatafuta amani. Lazima kwanza afahamu kwamba alikombolewa, ndio atafute huo ukombozi, ndio atafute hayo maisha. Kukombolewa au kuokolewa maana yake ni kuhamishwa kutoka katika eneo moja na kupelekwa katika eneo lingine. Ni kuhamishwa kutoka katika viwango fulani na kupelekwa katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba ulikombolewa, maana yake ulitolewa eneo fulani ukapelekwa eneo lingine. Ulitolewa kwenye mazingira fulani ukapelekwa kwenye mazingira mengine. Ulitolewa katika jamii ya watu fulani ukapelekwa katika jamii ya watu wengine. Kwa hiyo ukishafahamu alafu kwamba ulikombolewa, alafu unaishi maisha ya watu wa jamii ile, ukishafahamu utaanza kutafuta maisha mengine ambayo yalimpelekea Mungu kukukomboa na kukuhamisha. Pointi ya kwanza, ukisikia mtu mtawala, maana yake ni mtawala wa eneo fulani, na kila mtu atakayeingia kwenye eneo hilo yuko chini yake, kwa sababu eneo lina tawala. Kila mahali itakapokanyaga miguu yako, maana yake kila ardhi inayokanyagwa na miguu yako utamiliki wewe. Kama utamiliki wewe, basi mifumo ya watu kuishi hapo itatengenezwa na wewe. Hizi pointi tunazitoa wapi? Tunazitoa kwenye Yoshua 1:3 tuliisoma jana, ambayo sikutembea kwenye pointi zake. Yoshua 1:3 inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Ndio maana pointi ya pili inasema kila mahali itakapokanyaga miguu yako, maana yake kila ardhi itakayokanyagwa na miguu yako utamiliki wewe, na kama utamiliki wewe, basi mifumo ya watu kuishi hapo itatengenezwa na wewe. Yusufu alipokanyaga Misri akawa mtawala wa Misri, na watu wa Misri wakaanza kuishi sawasawa na mifumo ya Mungu wa Yusufu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 41 na ule mstari wa 39. Mwanzo 41:39, maneno ya Mungu yanasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Narudia hii pointi. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Farao anamwambia Yusufu atakuwa juu ya nyumba yake. Yaani Yusufu atakuwa juu ya nyumba ya Farao. Anasema hivi, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kwa neno la Yusufu Misri itatawaliwa. Anamwambia katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Ndiyo maana pointi yangu ya tatu inasema Yusufu alipokanyaga Misri akawa mtawala wa Misri, na watu wa Misri wakaanza kuishi sawasawa na mifumo ya Mungu wa Yusufu. Kwa nini? Farao alimwambia watu wangu watatawaliwa kwa neno lako, nimekuweka juu ya nyumba yangu. Ndio maana Yusufu alijitambulisha kwa ndugu zake kwamba Mungu amenifanya kuwa baba kwa Farao. Anasema Farao, watu wa Israeli watatawaliwa kwa neno la Yusufu. Kwa hiyo miguu ya Yusufu ilipokanyaga tu Misri, Yoshua 1:3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa wewe. Kila mahali ambao miguu yako itaenda kukanyaga kwenye ardhi fulani, amepewa Yusufu awe mtawala wa ardhi ile. Kwa hiyo mifumo ya kuishi watu wa mahali pale itatengenezwa na roho ambayo iko ndani ya Yusufu, au na Mungu aliye ndani ya Yusufu. Ndio atatengeneza kuishi kwa watu, kuwaza kwa watu, kufikiri kwa watu, kuamini kwa watu, kila kitu. Kwa nini? Ndio mtawala wa lile eneo lote la Misri. Kwa hiyo watu wa Misri kama walikuwa wanaabudu miungu, kama walikuwa wanaabudu sanamu, ghafla maisha yakabadilika, wakaanza kumwabudu Mungu. Kwa nini? Ardhi iko na Mungu wa Yusufu saa hiyo. Watu wakiishi kinyume na Mungu wa Yusufu watapata shida, hawatafanikiwa, mambo hayataenda, biashara hazitaenda. Ili wafanikiwe lazima watembee kwenye mfumo wa mtawala. Kwa hiyo sasa kama ni mtawala wa kipepo, maana yake nini? Watu watatembea kwenye mfumo wa utawala wa ile roho, wa yale mapepo, wa yale majini, kwa sababu ndiyo yanayotawala lile eneo. Ndio maana kila eneo unaoenda unakuta ushirikina mwingi. Ardhi inatawaliwa na roho ya kuzimu, ardhi inatawaliwa na matambiko, ardhi inatawaliwa na maagano, ardhi inatawaliwa na ushirikina kila leo. Ndio maana mambo ya uganga uganga yameenea sana na watu wanayafurahia na watu wanayapenda. Mambo ya uchawi uchawi yameenea sana. Mambo ya ushirikina ushirikina yameenea sana. Ili ufanikiwe kibiashara lazima uwe una mganga wako. Ili mambo yako yaende vizuri lazima ujue kupiga tunguli, lazima ujue kufanya uganga, lazima ujue kufanya uchawi. Kwa nini? Ardhi, tawala wa ardhi ile ndiyo mifumo yake. Kwa hiyo ukija na mifumo yako na kama hauna nguvu hautaweza kutoboa pale. Ili utoboe pale unatakiwa kubadilisha mfumo wa mahali pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili utoboe unatakiwa kubadilisha mfumo wa mahali pale, hali ya mahali pale, tamaduni za mahali pale, kawaida ya mahali pale. Ndio maana Mungu aliweka utawala kwenye miguu ya wana wa Israeli, ili kila mahali wanapokanyaga kwenye ardhi ile, ardhi iwatambue kwamba wao ni watawala, ardhi ianze kufata mifumo ya Mungu wao. Ndio maana Balaamu alimtuma Balaki kuwalaani wana wa Israeli, lakini sasa akashindwa kuwalaani kwa sababu ardhi ilikuwa inawatambua ni watawala, ilikuwa inawatambua ni watu waliobarikiwa na Mungu, ilikuwa inawatambua kwamba ukiwalaani hawa unalaaniwa mwenyewe, ukibariki hawa unabarikiwa na wewe. Kwa hiyo ardhi ikawasaidia. Haleluya, haleluya. Unajua waombaji ni wa muhimu sana katika nchi, katika eneo lolote. Kwa nini? Kazi ya waombaji ni kubadilisha mifumo ya kiroho. Ndio maana Yesu alipoombwa na wanafunzi wake kwamba tufundishe kuomba, hakuwafundisha kukemea mashetani, kukemea mapepo, kupiga wachawi. Aliwafundisha ufalme wa Mungu uje walipo, ili ufalme wa Mungu ukisha tawala katika ardhi ile na wao watafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ardhi itaongozwa na mifumo ya kiungu. Kwa hiyo wana wa Mungu kufanikiwa itakuwa rahisi. Ndio maana ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama Huko mbinguni ndio yatimizwe na hapa wapi? Duniani. Ndio yatimizwe na kwenye ardhi hii. Maana yake kuna mapenzi ya roho nyingine na falme za roho nyingine zilikuwa zinatimizwa hapo. Ndio maana watu hawaachi uganga, watu hawaachi uchawi, watu hawaachi ushirikina, kwa sababu ile roho inayotawala pale ndio inayowaongoza katika hayo, kwamba ukitaka ufanikiwe kalete mbuzi tuchinje, tufanye agano nikufanikishe. Uwa baba yako, uwa mama yako, uwe mtoto wako, utafanikiwa. Nini? Mifumo iliyotengenezwa kwenye hiyo ardhi ndio inadai ili mtu afanikiwe lazima atembee kwenye kanuni, lazima atembee kwenye sheria. Lakini Mungu ametuweka siku ya leo Mbarali ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haya ya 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 ya. E Bwana, mapepo hayana bahati. E Bwana, wachawi hawana bahati. Kama wao wamewekwa na shetani, na sisi tumewekwa na Bwana. Kama wao wamesimikwa na mapepo, na sisi tumesimikwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Haya ya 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 ya. Haleluya. Kama wao wana damu za kuku, kama wao wana damu za mbuzi, kama wao wana damu za watu, sisi tunayo damu ya Yesu ambayo ina agano bora kuliko damu nyingine yoyote ile. Haya ya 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 ya. Haleluya, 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 haleluya. Tukitaka kufanikiwa lazima tupindue utawala katika ardhi. Ndio maana wakati mwingine ukihamia kwenye nyumba uliokuwa unajenga, shida inaanzia hapo. Wakumbuke wenzako wale wa Ashuru, wale wa mataifa walipopelekwa kwenye ule mji ambao wana wa Israeli walitoka, Biblia inasema akatokea simba na wala watu katika ule mji mahali pale. Hajawahi kutokea simba wakati wana wa Israeli wanakaa pale, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanamjua Mungu. Wanapoenda mahali popote wanaikabidhi hiyo ardhi mikononi mwa Mungu, wanafanya agano baina ya ardhi hiyo na Mungu wao, ili Mungu wao atawale mahali hapo, ili waishi kwa amani na kwa furaha na kwa maendeleo. Lazima Mungu kwanza atawale ardhi. Walipoondoka agano lilibaki. Walipoingia wa mataifa na vinyago vyao, simba akatokea anawala watu. Akapelekewa mfalme taarifa, kuna simba anawala watu. Mfalme akawauliza makuhani wa wana wa Israeli, kulikoni? Mbona wakati mnaishi nyinyi hapakuwahi kuwa na simba? Wakamwambia kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa mahali pale. Wakijua kawaida ya Mungu wa mahali pale, simba hataenda. Wakijua kumwabudu Mungu wa mahali pale, hebu sema mahali pale. Hawakusema Mungu wetu, walisema Mungu wa mahali pale, kwa sababu mahali pale zilipokanyaga nyayo zao, wakafanya agano baina ya mji ule, nchi ile, ardhi ile na Mungu wao. Kwa hiyo Mungu wao akawa mtawala pale. Wewe unafikiri kwa nini washirikina wanajua kufanya maagano? Nyumba wakishajenga nyumba lazima waite mganga wa kienyeji achinje mbuzi, achinje watu, achinje nini. Sio anawachinjia wao, ile eneo, ile nyumba, mahali pale pa kufanya biashara. Yaani sikiliza, adili na watu saa hiyo, anadili na eneo alilojenga nyumba, anadili na eneo analofanyia biashara, anadili na lile eneo. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Ushawahi kuona washirikina wanaenda wanawamwagia watu dawa? Wanaenda kumwaga dawa pale kwenye eneo, kwenye ardhi ile. Wanaenda kuchimba pale, ndio wanaweka nini? Ndio wanaweka dawa, ndio wanaweka vitu vyao. Yaani wao hawadili na wewe, wanadili na ardhi. Wanajua wakisha dili na ardhi, ardhi ile itakushughulikia wewe. Kwa hiyo wanabadilisha mifumo ili yale mapepo ndio yaanze kuongoza mifumo ya mahali pale. Yenyewe ndio yanachagua huyu afilisike, huyu aendelee na biashara. Ukikanyaga tu pale unaanza kuota ndoto, mara unaburuzwa, mara unakufa, mara sijui unafanyeje. Pale ukienda ndoto hizo zinaanza. Shida sio wewe, shida ni mahali pale. Kuna mifumo iko mahali pale. Sasa ili uishi kwa amani pale, ili ufanikiwe pale, ili uendelee pale, lazima ufanye agano mahali pale na Mungu wako. Ndio maana ile tunaimbaga mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, akitawala Yesu, akiwa mfalme wa pale, akiwa Bwana wa pale, ndo mambo yanaenda, ndo mambo yananyoka, ndo mambo yanafanikiwa. Haleluya, haleluya. Akawafunulia akili zao wakapata kuyaelewa maandiko. Mungu atufunulie akili zetu sahi tupate kuyaelewa maandiko, tupate kujua katika ulimwengu wa roho namna gani tunaweza tukamiliki tukatawala. Shughulika na ardhi. Wanaoenda kumwaga madawa njia panda, wanaihusisha njia panda kama lango na nafsi za watu na maisha ya watu. Ukipita njia panda umeacha maisha yako pale. Ukipita njia panda yamekuvaa mapepo. Ukipita njia panda miguu yako imechukuliwa. Ukipita njia panda kama una nyota ya biashara imebebwa pale. Ukipita njia panda kila kitu kinafanyika pale. Yaani wanadili na njia panda.
Na lazima wanaenda wanaisemesha ile njia panda. Yaani ardhi ina masikio, inasikia, ina mdomo, inazungumza, inauelewa, ina ufahamu. Kwa hiyo inaweza kufanya kama inavyoamriwa. Ndio maana saa zingine tukiomba tunasema omba iamuru ardhi, kwa sababu ardhi ina kinywa. Ukisoma Biblia ilifungua kinywa chake ikawa meza, ikarudi. Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na muda mchache sana. Pointi inayofuata inasema neno la Yusufu lilikuwa sheria katika ardhi yote ya Misri. Kila aliyeenda kuishi katika ardhi ya Misri aliishi kwa sheria na mifumo ya Mungu wa Yusufu. Ikiwa watu wa Misri waliishi kwa neno la Yusufu, basi ghafla mfumo wa kuishi kwao katika ardhi ya Misri ulibadilika. Ardhi ya Misri haikubeba tena kawaida ya miungu ya Farao, bali ilibeba kawaida ya Mungu wa Yusufu. Kitabu cha Luka sura ya 5 na ule mstari wa 4. Kitabu cha Luka sura ya 5 na ule mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu. Swali, kwa nini baada ya kupata samaki wengi hawakwenda kufanya biashara wakamfuata Yesu? Si ilikuwa ni jambo rahisi? Leo tumepata samaki wengi kuliko siku zingine zote. Tunapiga dili. Hey. Leo tutapiga hela. Hebu sema tutapiga hela. Kwa nini wakaachana navyo wakamfuata Yesu? Kwa nini? Maana ndio ilikuwa siku ya pekee ya kupata pesa za kusomesha watoto, za kujenga, kufanya biashara na mambo mengi. Kwa sababu uvuvi wa samaki haikuwa kazi yao, haikuwa kazi yake, isipokuwa mfumo wa eneo lile ndio uliwapelekea wawe wavuvi wa samaki kama watu wengine. Yesu hawezi akamwachisha Petro kazi ambayo ni hatima ya maisha yake. Hawezi. Maana yake walikuwa wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, walikuwa wanafanya kazi ambayo sio za kwao. Mifumo ya maisha ya mahali pale iliwatengeneza na wao wawe wavuvi, iliwafanya na wao wawe wavuvi, lakini kimsingi hawakutakiwa kuwa wavuvi, lakini kimsingi hawakuwa wavuvi kwa kazi na kwa hatima za maisha yao. Ndio maana Yesu alipowaambia kwamba sasa tweka tena mpaka kilindini Petro, alipotweka mpaka kilindini kwa neno la Yesu, akavua samaki ambao hajawahi kuwavua. Baada ya hapo akaachana na hao samaki akamfuata Yesu. Kwa nini? Alikuwa anamuonyesha kwamba hatima ya maisha yako ni ya maelfu ya watu na mamilioni ya watu, sio kuvua samaki. Kuvua samaki ilikuwa ni picha ya kumuonyesha nyota aliyonayo, kibali alichonacho, mafuta aliyonayo kwa kazi ya Mungu. Sikiliza, waliposhukiwa na Roho Mtakatifu kama ahadi ya Yesu baada ya Yesu kuondoka, wakaanza kunena kwa lugha, kila mtu lugha yake na kila mtu hivyo. Mataifa wakakusanyika pale, wengine wanasikia lugha zao. Yaani Mwingereza akawa anamsikia Petro ambaye hajasoma, hajui Kiingereza, anachabanga Kiingereza sio kawaida. Mgiriki akawa anakisikia Kigiriki pale, kinapigwa Kigiriki, alafu anasema jamani, hawa sio wa lugha zetu, hawa sio wa kabila zetu, wanawezaje? Mwingine ndo anashandaraiji rabobobo sheketetete rima mama mandere bobobobo. Wakawaza wakasema hawa itakuwa wamelewa mvinyo. Petro akachomoka saa hiyo akasema we saa 3 saa hizi asubuhi, havijaiva bado, havijapikwa bado. Hii ni ahadi ambayo Roho Mtakatifu alitupa, Yesu alitupa kwamba tutapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yetu. Ndio hii nguvu inafanya kazi, ndio uweza wa Bwana unauona saa hii. Wakamuuliza sasa tufanyeje? Akawaambia tubuni basi, tubuni basi ili dhambi zenu zifutwe, alafu zije nyakati za kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofuata, aliwaongoza watu sala ya toba 3,000 siku ile ile Petro. Ndio maana Yesu akamwambia vua samaki mchana kweupe. Kwa nini? Kwa sababu injili ya Petro na kazi ya Petro haitakuwa ya mchana, haitakuwa ya usiku, itakuwa ya mchana. Kwa hiyo Yesu akamwambia ingia mchana, utavua mchana, kwa sababu injili yako hautapiga usiku, utapiga mchana. Akavua samaki maelfu na maelfu mchana. Haleluya. Alafu day one anasimama mbele za watu anawahubiri, akawaongoza watu sala ya toba 3,000. Kwa hiyo kuvua samaki kulikuwa ni picha kwamba dogo, unavua samaki unaishi maisha sio ya kwako. Unavua samaki, hiyo sio kazi yako. Mafuta yaliyo juu yako ni ya kimataifa. Mafuta yaliyo juu yako ni kuongoza maelfu ya watu. Mafuta yaliyo juu yako sio ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anamuonyesha hatima yake na neema iliyo juu yake. Na mimi ninakuombea saa hii katika jina la Yesu, kama uko katika eneo ambalo sio la kwako, Yesu aliyomtokea Petro akamwachisha kuvua nyavu, akutokee na wewe, akuachishe hizo nyavu, akupeleke katika hatima yako, akupeleke katika watu wa hatima yako, akupeleke katika watu wa jamii yako. Inawezekana Mungu alikutengeneza na alikuumba usiwe mfanyabiashara ndogo ndogo, lakini mifumo imekufanya uwe mfanyabiashara mdogo mdogo. Yesu aliyemtokea Petro akutokee na wewe jioni hii, akutokee na wewe saa hii, akutoe kwenye biashara ndogo ndogo, akupeleke kwenye biashara kubwa, akupeleke kwenye biashara kubwa, akutoe kwenye huduma ndogo ndogo, akupeleke kwenye huduma za kimataifa, akutoe kuwahubiria watu wachache, akupeleke kwenye maelfu yako, sawa sawa na hatima iliyo ndani yako. Nilikwambia endelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana ili Mungu aendelee kukutengeneza, ili Bwana aendelee kukutengeneza. Usitoke kwenye moto kabla hujawa wa moto. Endelea kukaa kwenye moto ili Bwana aendelee kukufinyanga, ili saa ikifika watu washangae kwamba ni yule yule walioishi naye Ubaruku, ni yule yule ambaye walimdharau, ni yule yule ambaye walimuona hana kitu, ni yule yule kweli. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana hatima yake, na hatima yako anayejua ni Mungu peke yake. Na ukikaa pamoja na Mungu lazima utaifikia hatima yako kwa wakati na majira ambao Mungu amekusudia. Mifumo ambayo inafunga wengine haitakufunga wewe, kwa sababu kila wakitaka kukufunga Mungu atakwambia mwanangu, wanakuotea, wanataka kukufunga, wanakuotea, wanataka kukuangamiza, wanakuotea. Zaburi ya 121 na mstari wa 7 inasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Hata milele Bwana atakulinda. Kwa hiyo wakitaka kuingiza tu uchawi wao, Bwana atakuonesha, atakwambia mwanangu, piga huo uchawi, piga huo ganga, piga hiyo nguvu, piga hilo janga, piga hilo janga. Atakulinda na utaifikia hatima ya maisha yako. Umesikia sana mambo ya watu, kata hiyo mawasiliano. Masikio yako yaanze kusikia kutoka kwa Bwana, yeye anayejua alivyowekeza ndani yako. Watu wanakuchukulia poa kwa sababu hawajui vilivyowekezwa ndani yako. Ndugu wa Yusufu walimchukulia Yusufu poa kwa sababu hawakujua Mungu aliyowekeza ndani yako, ndani ya Yusufu. Kumbe ni baba yao, kumbe ni baba wa nchi. Ndio maana alipoenda Misri akafanywa baba wa Misri, akafanywa mfalme wa Misri, akafanywa kiongozi wa Misri. Lakini kwao walimchukulia poa, wakataka kumuua, wakamuuza. Haijalishi wanakuonaje ndugu zako, kaa kwenye nafasi yako uone. Inawezekana kwenye ukoo wenu wewe ndio kichwa cha ukoo, wewe ndio uliobeba ukoo, wewe ndio usalama wa ukoo, wewe ndio usalama wa taifa, wewe ndio neema ya ukoo, wewe ndio lango la ukoo. Inawezekana kabisa, lakini ukoo wenu wenyewe wala hawana habari na wewe, wala hawakuoni. Haijakutokea wewe kwanza, ilimtokea Yusufu, ilimtokea Daudi. Daudi alidharauliwa mpaka kuitwa ibadani, hakuitwa. Haleluya! Hebu sema, Bwana Yesu, natoka kwenye mifumo yoyote ile iliyofunga watu wasiendelee, wasifanikiwe, wasistawi, wasijulikane, wasitukuke. Na kata hizo kamba kwa damu ya Yesu. Natoka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu. Natoka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kesho tutakuwa tuna maombi rasmi kwa ajili ya familia, ya uzao wako, ili majanga uliopitia wewe watoto wako wasipitie. Watoto wako wawe wana neema ya tofauti na ya pekee. Siku mtoto wako akiwa mbunge, wewe utakuwa mama wa mbunge. Utanufaika na kufaidi heshima ya mtoto wako ambao umeanza kuitengeneza mapema. Wapo watu ambao wazazi wao waliwasomesha kwa tabu na shida. Ombea watoto wako kuanzia leo. Siku una mvi za kutosha, wawe wabunge, wawe mawaziri, wawe wenye viti serikalini huko, wawe wana heshima kubwa, wawe watumishi wa Mungu wakubwa. Uwe unafuatwa na V8 nyumbani, awe anakuja na wasomi wenzake kumsalimia mama. Haleluya, haleluya. Siku zote future za watoto anayebebaga ni mzazi. Kamuulize mama yake na Yakobo. Alimpenda Yakobo. Mume wake alipotaka kumbariki Isaka, mama akafanya hila na fitina mpaka mtoto yake akabarikiwa yeye. Kwa nini? Baba alikuwa na future na mtoto mkubwa.
Mama alikuwa na future na mtoto mdogo. Baba alikuwa anataka zile baraka ziende kwa Isaka, sawa, kwa Esau. Mama akawa anataka zile baraka ziende kwa Yakobo. Kwa hiyo baba akawa anapambana, mama anapambana, baba anapambana. Akamwambia, mwanangu, hizi baraka utachukua wewe. Mama, tutafanyaje nisije nikavuna laana? Akamwambia, we lisikilize neno langu, lisikilize neno langu. Akamwambia, mimi chakula nachokitaka baba yako ninakijua. Nenda kundini katafute mwanakondoo aliyonona mzuri kabisa, mimi nitatengeneza hicho chakula. Alafu ile ngozi ya mwanakondoo nitakuvalisha wewe, kwa sababu haoni akikupapasa atakutana na mayoya na manyoya na manyoya, atajua ndo mwenyewe. Kwa hiyo mama akamtengeneza mtoto wake. Alipoenda baba akashtuka, akasema sauti ni ya Yakobo, lakini ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Wewe ni nani? Akamwambia Esau, si ulinituma mawindo, nimeleta mawindo. Sauti ya mama, sauti ya mama. Mama anapigania future ya mtoto. Mama anapigania hatima ya mtoto. Pigania hatima ya mtoto wako, pigania future ya mtoto wako. Kuna siku watakuwa watu wakubwa, watakukumbuka wewe, ndio utakuwa mama yao. Achana na wale ambao wamekuwa watu wakubwa, wana pesa, wanawadharau mama zao. Wewe anza kuombea akili yao leo hii. Wewe anza kuombea mawazo yao leo hii. Wewe anza kuombea leo hii. Maombi yakiwafikisha pale, hawatamwacha Mungu wako. Mungu wako lazima ataweka hekima ndani yake, ataweka upendo ndani yao. Mahali popote watakapofika, watakuwa na jina la mama kwenye maisha yao. Mama alinipigania, mama alinisaidia, mama alikuwa halali, mama, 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 mama. Badala ya kujenga nyumba yake kwanza, atakuja kujenga ya kwako kwanza. Badala ya kununua gari lake kwanza, atanunua gari lako kwanza. Atakuletea na dereva. Huwezi ukaanza kumwombea mtoto wako leo akaja kuwa kituko, haiwezekani. Nguvu za Mungu hazijawahi kuvuruga mtu hata siku moja. Kesho tutaombea watoto na familia. Haleluya, haleluya. Ili mifumo ya ubaruku iliyoharibu wengine ishindwe kuharibu watoto wako. Mifumo ya ubaruku iliyokwamisha maisha ya wengine, iliyokwamisha kufanikiwa kwa wengine, ishindwe kukwamisha watoto wako. Iliyokukwamisha wewe, unafanikiwa kwa mbinde, unafanikiwa kwa machozi, watoto wako wasitembee katika hayo uliyopitia wewe. Wenyewe wawe wana neema yao, wawe wana neema yao. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tukishughulika na kuanza kufanya maandalizi mapema, tutakuja kuvuna mema tusipozimia moyo. Haleluya. Shetani anakiandaa kizazi hiki ambacho ndio kitakuwa baba na mama wa baadaye kufanya uharibifu na kupanda kila hila zake. Watu hawajui shetani aharibu watu wazima. Shetani aharibu wa baba, shetani aharibu wa mama, kwa sababu anajua nyinyi alishapambana na ninyi, aliwaweza, wengine hakuwaweza. Kuna kizazi kingine kinapita, kwa sababu wengine tutapita, tutaondoka, kuna kizazi kingine kinainuka. Kwa hiyo anaanza kukiandaa kizazi chake mapema iwezekanavyo. Kuna siku nilikuwa ninasema na wazazi, nilisema hivi, katika kizazi chetu kuna wezi, kuna makahaba, kuna majambazi, kuna masikini. Wewe katika kizazi kinachokuja, unajua mtoto wako atakuwa nani? Ndio litakuwa jambazi lile linalotafutwa kweli kweli. Anza kumwandaa mapema asije kuwa jambazi. Kwa nini? Kizazi kinachokuja sisi hatutakuwepo, kutakuwa na majambazi, ndio watoto tunaowazaa leo. Kama unanielewa. Kuna watumishi wa Mungu wakubwa sana watakuwepo, ndio watoto tunaowazaa hawa, ndio tunaowalea leo. Lakini wa kwako atakuja kuwa nani?